Hawa hawa. Kuna mtu hapa kaka yake ameoa. Yaani una brother ameoa. Kwa hiyo wewe ni sister in law wa mtu. Punga mkono. Punga mkono kama upo. Kaka yako ameoa. Kwa hiyo wewe ni sister in law wa mtu. Anaisomaje namba? Anapambanaje na wewe? Kwa sababu sijui kwa nini dada zetu sisi ndio wanaotuharibia ndoa zetu. Inawezekana hujawahi kuambiwa, mimi ngoja nikupe live. Wewe sister in law wa mtu, wewe ni mtu hatari. Yaani kaka yako asisumbuke kupambana na mapepo, shetani, mizimu, si vitu gani. Wa kwanza kupambana naye uwe wewe. Wewe ndio hatukienda kutembelea pale kwao, kaka yako akukalisha, seme sitaki chokochoko hapa. Akwambie tusalimie, kula ugali, kula kuku, kunywa chai, changanya miguu, uende. Uniachie mke wangu salama. Kwa sababu hao watu ni hatari. Umewahi kuona dada yako ndoa yake imemshinda, anashughulika na ya kaka yake? Yaani yeye hati imemshinda, amerudi na nyumbani, wamepeana na divorce, lakini anafuatilia ndoa ya kaka yake. Utasikia wifi, wifi. Kwetu tunasema wifi, yani sister in law. Unaendeleaje na kaka? Na yeye ni binadamu, anakujibu, kwani wewe wa kwako unaendeleaje naye? Kwa hiyo unanijibu hivyo, kwa hiyo sina nini, kwa hiyo wewe ya kwako imekushinda. Wache wenzio wale kuku kwa mlija, wache wenzio wafurahie maisha yao. Yaani dada zetu hawa ni hatari. Usiombe, maana wakati mwingine tunawapenda sana dada zetu. Sisi hatuna shida, tunawapenda. Wakati mwingine dada yako akichelewa kuolewa au kama amefukuzwa na mume wake au amepata matatizo, unamvuta dada yako, maana mmezaliwa pamoja, mmenyonya pamoja, mmekuwa pamoja, alikuwa anakupikia, anakufulia nguo, mama akiondoka anamwachia dada, ametulea, unakuwa na uchungu naye, mwisho unamuita, unamleta hapo nyumbani kwako, unasema ukae hapa na wifi yako na sister in law, tulee wa shangazi zako, aunties, kaa hapa, ule hapa, unani hapa. Kweli umemkaribisha kwa upole, lakini rafiki yangu mimi nakwambia ukweli, umekaribisha ibilisi. Ibilisi atakayeharibu hiyo ndoa. Hiyo ndoa yako itasambaratika, hiyo ndoa yako upendo utaisha. Yaani nasema haya, sisemi tusikaribishe dada zetu, ila hao dada zetu nawapa za uso, nawapa za ukweli kwamba nyie ndio mnaoharibu ndoa za kaka zenu. Unaanza kuleta ubabe wakati umekaribishwa kulelewa hapo, na wewe unachagua chai, na wewe unachagua mboga, na wewe unachagua pa kulala, na wewe unachagua nini. Unasema wifi, leo tunakunywa nini? Chai ya maziwa au ya rangi? Leo ya rangi hatuna, ya maziwa. Ya rangi? Ya rangi. Mimi haishuki. Wewe hapo sio kwako. Kama unataka kunywa chai nzito ya maziwa, rent your own house. Kule ndo ukachague chai ya maziwa, kule ndo ukale sausage, kule ndo ukale vyakula vitamu. Unakaa kwenye nyumba ya watu, kaa nao kwa maisha ambayo utajua kabisa utawezana nayo. Amen. Najua hamtapenda mafundisho haya, ila kwa kuwa pia hamna cha kunifanya, nitakwambia ya kupasayo kutenda ili marriage za watu, familia za watu ziwe na amani. Amen. Ukimalizana na sister huyo dada yako, hatari nyingine iko kwa mama.
mother, your mommy. Hey, wako akina mama wameharibu ndoa za watoto wao, zimesambaratika. Yaani mama anashika remote yeye ya kucontrol ndoa ya mtoto wake. Yeye ndo anawabadilishia channel Star Times. Yaani remote anayo yeye. Ndio anapanga wazae watoto wangapi? Anapanga wazae mwaka gani? Anapanga sijui na nini? Anapanga. Yaani unakuta mama ndiye ana control your marriage. Na usiombe. Usiombe mama ukaolewa na mtoto wa mama. Yaani mume wako alikuwa kipenzi cha mama yake. Mume wako anapendwa sana na mama yake. Yaani hata wakati anamlea, alimlea kwa upendo mkubwa mno. Nyama alikuwa anaongezewa, vitu mbalimbali anapewa, pesa za, yaani paka ukachelewa na kuoa sio kwa sababu ulikuwa upati wanawake. Mama anavyochagua. Ukisema nimepata binti, mlete. Anamleta. Huyu. Moyo umekataa, moyo umekataa, moyo. Unamwacha. Unaleta mwingine. Asema pana, mrefu sana. Unajua mke wako hapaswi kuwa mrefu. Yaani wewe umwangalie hivi. Mke anapaswa kuwa mfupi. Haya. Unamleta mfupi, anasema no no no, ako kafupi sana. Unajua angalau au amekaa hivi. Unamleta mwembamba, anasema sasa aka kamekaa kama kana njaa aka. Hivi kweli utakalea utaweza aka? Unamleta mnene, anasema sasa kanenepa hata kabla hata hujamulisha, amenenepa tayari. Hiyo familia mtakaa namna gani? Yaani wanene hataki, wembamba hataki, wafupi hataki, warefu hataki. Unamuuliza mama, sasa unataka nioe nani? Unakuja kumuoa, anakubali kwa shingo upande. Anasema anyway, kama umempenda anatosha. Alafu mbali na wewe kumuoa huyo, anaanza kukufuatilia sasa. Unakuta mpaka mama unajiuliza, hivi nimeolewa na wanaume wangapi hapa kwenye hii familia? Ndio maana mimi nawashaurigi, ukiamua kuoa, ondoka mbali kidogo na nyumbani kwenu. Ukae mbali kidogo. Nenda kakae Nairobi, mama abaki huko Mombasa. Nenda kakae Kisii, ili akiwatembelea au anafanya siasa. Hii ni mmekaa wote kwenye freti moja. Anakuja na kufunua mboga. Hii mboga inatosha. Umepika mboga gani? Mwanangu hali sukuma. Mwanangu alikuwa anapenda samaki. Mwanangu hataki chakula chenye mchuzi sana. Yaani unakuta mama anafuatilia ndoa ya watoto wake mpaka yule mkwe anateseka, anatamani kwamba sasa nafanyaje. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Wamama, hata mkienda, najua wakubwa mko hapa ambao tayari watoto wenu wameolewa, watoto wenu wameoa. Ukienda kusalimia watoto, funga zipu kwa mdomo. Wakileta kachakula, shukuru, sio funua hapo nione. Wewe, sukuma. Alafu hii hapo. Nani? Hii hapo. Mimi sikuja huku kuteseka. Nimekuja ili nile kuzaa raha. Ha! Ndio wale wengine ambao nilisema akienda kusalimia watoto hataki kurudi haraka nyumbani kwake. Anakaa hapo kwa watoto wake mwezi wa kwanza, wa pili, nini? Naangalia afya yangu. Mbona tunakuona ni mzima, usiku nimekohoa mara mbili. Kwa hiyo ndio inabidi nikae hapo. Umemwacha baba kule ushago, umemwacha baba anateseka peke yake. Wewe unakuja kung'ang'ania hapa Nairobi kwa sababu unaamka asubuhi sausage, unaamka asubuhi chai nzito, unaamka asubuhi ndio hutaki hata kurudi kwa mume wako. Hapana mchungaji, kuzaa raha sio tu kuzaa raha na kuolewa raha.
Nenda kakae kwa mume wako. Kama unapenda kukaa Nairobi, kachukue mume wako, muhamie wote hapa. Ha! Na ninyi watoto wa kiume muage na akili. Baba yako anateseka, wewe umekaa na mke wako, alafu na mke wa mtu. Unajua upande mmoja mama yako ni mama, upande wa pili ni mke wa mtu. Kwa mwambie mama, kwa mila ya Kiafrika uruhusiwi kufukuza mama yako. Lakini pia kwa mtu mwenye akili umuonee huruma na baba yako. Kwa sababu baba yako kula anakula viporo, analala bila kuoga, anavaa Yesu nini, mama umekaa naye hapo, alafu na yeye anakuambia maneno ambayo hayaonyeshi kama tarudi haraka. Anakuambia Mombasa imenipenda, Mombasa. Yaani nikimaliza miezi mitatu hapa nitakuwa mzungu. Tumia tu akili tu. Mwambie ni kweli mama, Mombasa imekupenda, na tunataka tumtumie baba nauli ili na yeye aje hapa hapa Mombasa na yeye iendelee kumpenda. Ha, mnataka kumuita na baba? Ndio, sasa kula nakaa na nani? Nani anampikia? Nani anamfanyia kazi yote? Na we tunakupenda uendelee kukaa hapa, kwa hiyo tunawatafutia room moja mtakaa na baba ili na yeye aenjoy maisha hapa. Kwa sababu huwezi kutenganisha ndoa za watu. Najua naongea maneno magumu, lakini nani aseme kama sio mimi mzee wa kujilipua? Mimi ndio mzee wa kuongea yote. Nimeshakata leseni. Haya mahubiri yana license. Yana leseni. Ndio maana huwezi kusema oh, Mgogo amenisema. Watasema Mgogo ana leseni. Ameruhusiwa kunyosha waliopinda. Ameruhusiwa kuwanyosha wanaojisahau. Kwa sababu haiwezekani hawa wameoana ili wale maisha yao kwa amani. Hatukatai kutembelea, hatukatai kuwaona, lakini usije na masharti, usije na manyanyaso mpaka mtoto wa watu anashinda kukaa. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, maanake familia inapaswa kuheshimiwa na watu wote. Kwa watu wengi wamevunja familia za watu, waliovunja ni watu wa nje. Umai kuona nyie ambao mmeolewa na mtoto wa mama, mume wako anamwambia kila kitu mama yake, kila kitu. Ukipika sukuma amepiga simu, mama, hey, imagine leo amepika sukuma. Alafu mama anapiga simu,
We, eti umepika nini? Sukuma. Sukuma? Nilikwambia mwanangu hapendi sukuma. Amenipigia simu, analalamika.
Unajiuliza,
Yaani mume wangu amempa taarifa mama, sukuma.
Ukichelewa kidogo kurudi nyumbani, mama, nini? Hajafika mpaka sasa, yani hajarudi. Unapigiwa simu, uko wapi?
Niko kwenye matatu. Umetoka wapi? Market. Mwenzako analalamika.
Hey. Kuna wanaume hamkupaswa kuoa, mlipaswa muwekewe alama ya X kwamba hufai kwa matumizi. Ukulie hapo hapo kwa mama yako, ukue kwa mama yako mpaka unakufa. Kwa sababu akili yako haijawa machua, hata vitu vya kwenu kwenye familia
unashirikisha mama yako.
Biblia inasema utamwacha baba na nani? Utaambatana na nani? Na mumeo na mkeo. Sasa wewe ni kama msukule fulani hivi. Mwili ulimwacha baba na mama ukaja huku. Akili na fahamu na kila kitu vimebaki nyumbani. Wanaume, uliondoka nyumbani kwenu mazima.
Uliondoka kabisa.